Hii ni ndio sababu kubwa, lakini sababu nyingine ya tatu ni ubinadamu tu, kwamba mtu akipata msiba, akipata maafa yoyote yale. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tatu ilinifanya pia nije kumuona Beno Kakolanya kwa nia ya kumfariji kutokana na msiba mkubwa uliomkuta.
Kuna watu wengine wanasema pengine labda wamekuja kwa sababu ya umaarufu wa Beno, kwa sababu ni Simba na ni shabiki wa Simba.
Nimesema mimi ni Simba na ni Simba damu na haifutiki. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Kama nilivyosema na nimesema ni sababu ya kwanza. Mimi ni Simba, Simba damu na haifutiki. Kwa hivyo lazima nije kumuona Simba mwenzangu kwa sababu sisi tuna kauli mbiu yetu, Simba nguvu moja. Nguvu moja ina maana nyingi sana. Nguvu moja katika ushindi, nguvu moja katika kufarijiana, nguvu moja katika kusaidiana. Sisi ni wamoja. Na nitumie tu fursa hii kuwakaribisha sana wana Mbeya kwenye mchakato ambao tutautangaza wa Simba Day kuanzia tarehe 19 kama ambavyo tumeona inatangazwa kama sikosei. Kwa hiyo nawakaribisha sana wana Mbeya, wana Simba wote, tutafanya mambo makubwa sana kuliko hata waliyofanya wenzetu.
Lakini wakati huu mnafanya haya tayari wanasherehekea kesho siku yao ya siku ya wananchi. Pengine unatazamaje hizi timu kubwa mbili hizi?
Mimi nazitazama positively hizi timu kubwa mbili, na hata nilipokwenda kuwapokea Yanga Sports Club niliwaambia kwamba mimi ni mshabiki wa Simba lakini pia ni kiongozi wa serikali. Ninawapongeza kwa sababu mambo mnayoyafanya hayasaidii tu washabiki wa Yanga, yanasaidia Watanzania wote, hata wale washabiki wa Simba. Kwa hiyo mimi nawapongeza, lakini nataka tu niwaambie kwamba Simba tunakuja na kitu kikubwa zaidi yao. Hilo ndio jambo la muhimu.
Asante sana.